Mchizi ndo anarudi hapo, akarudi maskani, kucheki mawazo kibao, akasema udemu ameenda wapi tangu asubuhi? Yaani vitu vipo ovyo ovyo, ameenda wapi? Akaanza kujiuliza, mara kuangalia saa ni saa 8. Akasema subiri nitoke, mtu anagonga. Demu yule tu anaingia, akasema mke wangu, kuanzia asubuhi mpaka sasa ndo unarudi? Akaambia, akafokafoka mshikaji, demu hakujali, akakaa anamsikiliza tu. Mabishano akawa mengi, akaambia we nifanye unachotaka unifanya, kwani we nani kwenye nyumba? Mchizi akamvua nguo akamwambia wewe ni wa kubishana mimi kweli? Mshikaji wewe una kwa lipi? Kwa lipi ulicho nacho? Akamwambia nifanye chochote. Mchizi akamwambia nitakulamba. Akamwambia nifanye chochote. Akachukua simu akamwambia uwezo ukasoma SMS zangu. Mshikaji akachukua chuma, akavuta chuma akamwambia nitakushuti. Demu akamwambia ni shuti. Kama wewe ni mwanaume kweli ni shuti, mbona unaogopa? Ni shuti. Mshikaji akamwambia nitakushuti. Demu akamwambia kama wewe mwanaume kweli ni shuti. Mshikaji akashuti, kashuti, akashuti. Akawa hana muda wa kupoteza. Akamwacha demu amelandalanda pale chini, damu kibao zikimvuja. Mshikaji hakujali wala nini. Akatupa. Mwisho wa siku akatupa. Akaanza kujutia alichokifanya mshikaji. Mwamba akaanza kulia. Akalia lia, akalia lia pale chini, akalia, ni kitu gani nilichofanya hivi? Ni kitu gani nilichofanya? Kwa nini nisingemwacha tu aka mshikaji. Mwamba akalialia pale, akalialia. Akasema, oh, nimefanya nini? Nimefanya nini? Kitu gani nilichofanya? Akamshika miguu, akamwaga kwa mara ya mwisho huku analia. Anajutia alichofanya. Mchizi alilia sana. Akachukua silaha, akasema, ah. Akarudi hatua kadhaa hivi, akaanza kukimbia, akalifuata gari, akaingia ndani ya gari, akachomoa, kuingia chapu, akawa hana muda wa kupoteza tena, akachukua akatulia kwanza, akaingia kwenye gari akatulia, kelele kibao, akaanza kulia, kitu gani hiki nilichofanya? Kitu gani nilichofanya? Kwa nini nisingemwacha tu akaende? Mshikaji akili ya fasta fasta ikaja, akasema, ya kwa hapa, kwa nini nisikimbie, nisitoke nduki, manake naweza nikapotezwa hapa. Mshikaji akakimbia moja kwa moja, akakimbilia baharini, akasema hapa subiri nitulie huku nijizike. Mshikaji akataka kujizika huku huku baharini, akilia kwa uchungu, mama yangu, nimekosea nini? Nimekosea nini Mungu? Akalia sana, akasema, ah. Mshikaji lengo la chapchapu lilikuja ni kujishuti, kwa sababu alikuwa hana muda wa kupoteza. Mshikaji akajishuti, akajishuti, akajishuti. Mshikaji akaenda chini. Alivyoenda chini, fahamu zilikuwa zimempotea.